Ale, ale, anesiananae. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninaye kutumaini, maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atatufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Nikukaribishe tena katika ibada hii ya siku ya leo, ibada hii ya kwanza kabisa ya mwezi wa 9 ya lango la wiki na baraka zake, tarehe hii ya 4 mwezi wa 9 mwaka 2023. Maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Hesabu 13 ule mstari wa 30, maandiko yanatujulisha pale neno hilo katika mwezi huu wa 9 ya kuwa twaweza kushinda bila shaka, twaweza kushinda bila shaka. Nikushukuru wewe ambaye tuliyekuwa wiki iliyopita kumalizia mwezi wa 8 na kuanza mwezi wa 9. Naamini kabisa katika funga zile za siku mbili kuna kitu kikubwa ulikipokea ndani yako. Lipo tumaini, ipo nguvu mpya tena inayokuongoza kwenda mahali ambapo Mungu amekusudia uweze kwenda. Nina imani na huyu Yesu ambaye ninayezungumza habari zake ya kwamba kuna mahali anatutoa na kuna mahali anapotupeleka. Hebu inua moyo wako kwa Bwana, fungua moyo wako ili Mungu akuhudumie sawa sawa na jinsi atakavyo. Ninaamini kabisa ya kwamba haitakuwa wiki ya kawaida, haitakuwa wiki ya mazoea. Ni kile ambacho unachotakiwa kukibadilisha ndani yako, kuamini kwa upya na kuamua kuomba kwa kumaanisha kwa upya. Ndiyo unaweza kuleta kitu kingine ndani yako ambacho ni kipya, kinachoweza kubadili mwenendo wa kwako na maisha kwako na mahali ambapo ulipaswa kufika. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ambapo ulipo, majina yangu naitwa Mwalimu Renald Mlawi, na kukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa katika ibada hii ya lango la wiki na baraka zake. Kile ambacho tunachokijua ya kuwa Mungu yuko katika malango haya, anataka kutusikia watoto wake, tuna jambo gani tunalolileta kwake, na neno lake analolituma kwetu ndilo litakaloweza kuthibitika katikati ya wiki hii. Amini kabisa mtoto wa Mungu ya kwamba kesho yako ni bora kuliko sasa. Masaa yajayo, dakika zijazo, baada ya maombi haya hautakuwa yule tunayekuona sasa. Kwa hiyo ndugu yangu na rafiki yangu, zingatia katika kuomba, zingatia katika kuamini, zingatia kuondoka kwenye hali ya mazoea ili uweze kupokea kile ambacho Mungu ametaka uweze kupokea. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, kama ilivyo desturi yetu, ninaomba kwa nafasi hii ulionayo Chukua link ya kwako, share na watu wawili watatu, share kwenye status ya kwako, share na watu kwenye magroups ya kwako ya familia, ya kiofisi, ambayo yanayoruhusu kuweza kuleta mambo mengine ya kiroho yanayoweza kusaidia watu kutoka eneo moja au kwenda eneo jingine. Lakini pia sio mbaya ukiwa na group la kwako pia ambalo ukiwa unatuma hizi link, ukituma audio, ili watu wengine waendelee kukua kiroho. Na pale tunaposema ya kwamba tunapendana, tunatamani siku moja basi wote tulivyo tunavyopendana wote tukutane mbinguni tukiwa pamoja. Unawezaje ukawa unamwambia ya kuwa mwenzako unampenda alafu hutaki akue kiroho, hutaki aone kwamba kuna mahali Mungu anahusika kwenye maisha kwake kumsaidia mahali fulani? Ni lazima tuache uchoyo wa kiroho na kuanza kuwa wakarimu wa kiroho, kuhakikisha ya kwamba wengine wanakula kama jinsi na sisi tunavyokula, ili tuweze kwenda mahali ambapo Mungu alipokusudia. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ambapo ulipo, ninaomba urudie maneno haya. Sema: Bwana Yesu, niko tayari kwa ajili ya siku hii ya leo. Niko tayari kwa ajili ya maombi haya. Najidhabihu na kujiweka wakfu kwa upya mikononi mwako. Ninaomba e Bwana unirehemu na kunisamehe. Uoshe uovu wowote ulioko ndani yangu. Jambo lolote lile ambalo halikupendezi mbele za uso wako, ninahitaji rehema. Na unijalie tena mtoto wako ninaposimama mbele zako katika kuomba, ukafungue sikio lako na kunisikia, na mkono wako ukanyoshe na kunitendea yaliyo mema. Sema: E Bwana Yesu, ninakuamini hata sasa, ukanitendea yaliyo mema, kwa kuwa nimeamini na ninajua ya kuwa yote yatatendeka kwa ajili ya uaminifu wako na kwa ajili ya neema ambayo umeachilia juu ya maisha kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nimeomba ninakushukuru. Amen. Amen. Kama jinsi nilivyotangulia kukuambia kwamba jaribu kushare ibada hizi na watu wawili watatu, ziendelee kufika maeneo na maeneo, lakini pia endelea kusubscribe hapo. Kama wewe ni mgeni, hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia kabla ya kuendelea na ibada hii una like hapo, ili ibada hii iendelee kusambaa na kuwafikia wengine ambao hawajaikuta neema hii ya maombi haya. Unapokuwa umelike hapo, kuna kitu kikubwa sana unakuwa umekifanya, na ibada hii inakuwa inasogea kwa kiasi kikubwa kufikia mahali pengine. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, hii ni huduma ya Nguvu ya Maombi. Sio kanisa, lakini ni huduma inayosimamiwa na neno la Mungu katika uongozi wa Roho Mtakatifu, kuhakikisha kwamba unapata chakula cha rohoni na maombi unakuwa kila siku kulingana na jinsi unavyofanya bidii kuweza kupata kile chakula ambacho Roho Mtakatifu anakiachilia kwako kwa muda, kwa hata muda. Nimekuwa nikipokea shuhuda mbalimbali juu ya yale ambayo Mungu ameendelea kuyatenda na ameendelea kuyafanya kwa utukufu wake. Kuna watu wengine ndio wamesikiliza ibada kwa mara ya kwanza tu wakaniambia kwamba nimekuja kugundua ya kuwa mwalimu, watu wengi wanakosa kitu kizuri namna hii. Unapoianza wiki yako kwa spidi ya maombi kiasi hichi, kuna vitu naona kabisa vinabadilika kwenye wiki, si kama jinsi ambavyo ulikuwa unaenda huko nyuma. Kuna kitu cha tofauti unakiona, na ni kweli nimekuja kuona hicho kitu watu wakiwa wanatoa ushuhuda za namna hiyo, na ninaamini tunakoelekea ni pazuri sana kuliko mahali tulipotoka. Kwa hiyo unapofungua moyo wako ili Mungu akuhudumie kwa staili ya namna hiyo, unakuwa umefungua kitu kikubwa sana mbele yako. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, usitamani kutoka kwenye ibada hii au kutoka toka au kuingia na kuingia ingia. Tafuta utulivu mahali uweze kunisikiliza kwa makini. Mafundisho au mahaya ya awali kabla ya maombi ni mazuri sana kukusaidia kabla haujaanza kuomba. Watu wengi wanataka kulenga ule muda wa maombi, lakini muda wa kusikiliza neno hawajasikiliza. Wakati mwingine neno la Mungu linasema katika kitabu cha Danieli, yeye analiangalia neno lake ili apate kulitimiliza. Uwe na hakika neno litakaloachiliwa kwetu wiki hii ndilo Mungu atakaloliangalia. Nilimetoka kwake, amelileta kwetu, litatenda mapenzi yake yote aliyoyatuma ndani yake kwetu, na ndilo atakaloliangalia. Kwa hiyo hakikisha neno hili linakaa Ndani ya moyo wa kwako na wala halibanduki, ili kukupa kile ambacho Mungu ametaka tuweze kuwa. Kwa dakika hizi chache tulizo nazo, ndicho ambacho Mungu anakwenda kukifanya kwa ajili ya kwako. Leo hii tunasimama tena na neno la Mungu katika kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 26. Danieli sura ya 4 mstari wa 26. Maandiko matakatifu yanasema hivi: na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Nataka nisome pale vizuri. Narudia tena, Danieli 4:26. Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako. Baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Naomba kurudia, baada ya wewe kujua, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 mtoto wa Mungu. Najua uko wazi sana kwa ajili, uko tayari na uko wazi ndani ya ufahamu wa kwako kufungua kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu ametaka uweze kupokea siku ya leo. Ni neno ambalo Mungu alinipa ndani ya moyo wa kwangu katika kulitafakari, na kuna vitu vingi Roho Mtakatifu katika utulivu niliokuwa nao wa kimaombi, Roho Mtakatifu akanifundisha mambo kadhaa ambayo ningalipenda uweze kuyasikia na ningalipenda uweze kuyafanyia kazi ili uweze kuitengeneza wiki yako na uweze kutengeneza maisha yako kiujumla. Tunapozungumza kwa habari ya Danieli sura ya 4 mstari wa 26, tunapata agenda ya kimaombi katika wiki hii. Agenda tutakayoiangalia ambayo tuko nayo ni agenda ya kimaombi, lakini ni agenda iliyobeba ujumbe ndani yetu utakaotusukuma kukaa kwenye maombi ya aina fulani yatakayotusaidia ili kuweza kupokea kile ambacho Mungu ametaka tuweze kukipokea. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, na agenda hii inasema na ijulikane mbingu ndizo zinazotawala. Naomba kurudia, na ijulikane mbingu ndizo zinazotawala. Na ijulikane mbingu ndizo zinazotawala. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote ambapo ulipo katika pembe ya dunia hii, mahali, kile ambacho ninachotaka kuzungumza na wewe chini ya uongozi wa Mwalimu Mkuu Roho Mtakatifu ni kwamba neno hili au agenda hii imebeba vitu kadhaa ndani yake vitakavyokusaidia katika kuvitafakari na katika kukusukuma kujua kuwa utaombea nini na kuombea nini. Ni neno lililobeba katika Danieli sura ya 4 mstari wa 26, ni neno lililobeba hukumu ya upande fulani, kubanwa kwenye eneo la maamuzi, kubanwa kwenye eneo la maamuzi walio nayo. Naomba kurudia, ujumbe huu au agenda hii ambayo tulio nayo ni agenda iliyobeba ujumbe ndani yake uliobeba hukumu ya upande fulani kubanwa kwenye eneo la maamuzi. Ni kwenye eneo la maamuzi, na eneo hilo la maamuzi ni kutoa muafaka wa jambo fulani, ni kutoa muafaka wa jambo fulani. Okay. Ni aina ya maombi tunapozungumza na ijulikane mbingu ndizo zinazotawala. Ni aina ya maombi ya kuomba, ni aina ya maombi ya kuomba. Kama unaandika, ni aina ya maombi ya kuomba utawala wa Mungu kurudi mahali fulani. Naomba kurudia, ni aina ya maombi ya kuomba utawala wa Mungu kurudi mahali fulani. Utawala wa Mungu unapoondoka mahali fulani, huwa kuna vitu vingi huwa vinaanguka. Kuna mambo mengi huwa yanakuwa kama yameharibika.
Sasa nataka unielewe vizuri. Hii ni habari iliyokuwa inamhusu mfalme aliyetawala huko Babeli na jina lake aliitwa Nebukadreza. Ni mfalme ambaye Mungu alimjalia kuwa na vitu vingi, alimjalia kuwa na mambo mengi ambayo aliyeweza kuyafanya katikati ya maisha yake. Lakini kilichotokea ni kwamba kunacho kiburi ambacho kiliinuka juu ya Nebukadreza, akasahau ya kwamba aliyempa nafasi ya kuketi kwenye hicho kiti na aliyempa nguvu ya kuketi kwenye hicho kiti alikuwa ni Mungu. Kwa maana hiyo, katika nafasi ya Mungu ndiyo nafasi ambayo Nebukadreza ambayo aliyokuwa amekaa. Na maandiko yanazungumza hapa kuweka wazi, Mungu akasema na Nebukadreza kupitia ndoto, akawa amezungumza naye kupitia mambo kadha wa kadha juu ya kile ambacho Mungu angetamani kukiona kikifanyika kwa Nebukadreza, na akawa amempa ndani yake tafsiri, lakini pia akawa amempa ndani yake onyo. Ni ndoto iliyobeba tafsiri, iliyobeba onyo ndani yake, kwa sababu matokeo ya kile ambacho Nebukadreza alichokuwa nacho kingaliweza kuleta anguko kubwa kwenye maisha ya kwake, kwa sababu ndiyo desturi na ndiyo formula au ndiyo kanuni ya kimaisha. Mahali popote palipo na kiburi, mahali popote palipo na kiburi kuna kuwepo na anguko. Kwa hiyo ufalme wa Nebukadreza ulikuwa hatarini. Kuna wakati mwingine Mungu hataki upate shida kwanza. Kuna wakati mwingine Mungu atazungumza na wewe kwanza, aidha kukutahadharisha juu ya mwenendo wa kimaisha ulio nao, juu ya mambo ya msingi ambayo ungepaswa kuyafanya ili yasije yakakukuta mambo kadhaa, kwa kuwa Mungu anajua mbele kukoje na anajua kanuni ikoje. Wale wasomaji wa Biblia mnaelewa kwenye ile Mithali 11 mstari ule wa pili, maandiko yanasema kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Manake unaelewa sasa kitu ninachotaka kuzungumza hapo. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Maana yake ni kwamba hili nataka kuzungumza kwenye maeneo mengi ambayo unayoweza kuwa unaenda wiki hii au unaweza ukawa unatoka. Kuna aina ya maisha huwa yanabadilika ghafla. Wale wanaokuwa wamepewa nafasi aidha katika familia, aidha katika kampuni, aidha katika mahali ambapo walipo, wanapokuwa wamesimama na kiburi, ni kama wamejaribu kusimama kwenye nafasi ya Mungu kwa muda fulani. Kwa hiyo ni rahisi sana kujikuta kwenye hayo maeneo yakiathirika, kwa sababu kuna nafasi ya Mungu imetoka katika hilo eneo. Nisikilize mtoto wa Mungu, ninachotaka kuzungumza ni aina ya maombi ya kuomba utawala wa Mungu kurudi katika eneo fulani. Ukiona uharibifu mahali, ujue kuwa Mungu hayupo. Ukiona aibu mahali, ujue ya kuwa kilitangulia kiburi. Kuna wakati mwingine maisha tuliyo nayo yanatulazimisha kupita mahali fulani, kwa sababu wengi wetu hatukujua ya kuwa kitakachozaliwa baada ya hayo maisha tuliyoamua kuwa nayo, aina ya maamuzi tuliyoamua kuwa nayo, yatatupitisha kwenye hukumu ya namna hii ambayo ilimkuta Nebukadreza, ambayo maandiko yanasema ya kwamba Nebukadreza katika nyakati 7 mfululizo anaenda kuishi na wanyama. Nataka nizungumze na wewe uweze kuelewa. Inawezekana ulisoma hii habari kama hadithi, hukuweza kuelewa. Nyakati 7 nje ya ufalme, nyakati 7 nje ya familia, nyakati 7 nje ya marafiki, nyakati 7 nje ya fedha, nje ya chakula kizuri unachokijua cha kifalme. Ninachotaka kuuliza ni kwamba kila mtu ajaribu kufikiri hizo nyakati 7 ni vitu vingapi ambavyo vingetakiwa kufanyika.
Kuna wakati mwingine tunaopita kwenye adhabu, watu wengi wakajaribu kuomba kutolewa kwenye adhabu, watu wengi wakajaribu kuomba toba itakayowatoa kwenye adhabu, lakini watu wengi wamewahi kufikiri ya kwamba katika kipindi walichokuwa nacho, my God, my Lord, ni vitu vingapi ambavyo vilisimama. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, ninachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Mungu ili arudi kwenye eneo, ili Mungu arudi kwenye ndoa, ili Mungu arudi kwenye kazi yako, ili Mungu arudi kwenye maeneo kadha wa kadha, ni lazima ijulikane ya kwamba yeye na mbingu zake ndizo zinazotawala. Wakati mwingine tulio nao katikati ya maisha tunafikiri ya kwamba watu wengine tunaoishi nao wanaamini sawasawa na kile ambacho tunachokiamini kwa sababu wamesema Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtoto wa Mungu, huyu Nebukadreza, maandiko yanasema ya kwamba aliita wachawi, akawaita wanawaganga, akawaita na watu wengi. Manake ni kwamba kuna wakati mwingine wale ambao wanaokuzunguka wanaweza wakaleta shida kubwa katika eneo, na usiposimama na maombi ya namna hii ya kuwabana kwenye eneo la maamuzi, la kuwabana kwenye eneo la hukumu ya Mungu inayowavuta kubadili maamuzi walio nayo, unaweza kujikuta ya kuwa kuna kipindi cha nyakati saba. Sasa hizo zilikuwa ni za Nebukadreza. Unaweza ukajikuta ya kuwa kwenye kampuni au kwenye eneo kunapita kipindi kigumu sana, ni kwa sababu bado hakuna watu wanaojua ya kuwa hata sasa mbingu ndizo zinazotawala. Nachotaka kuzungumza na wewe ni kitu gani? Nataka kuzungumza na wewe mtoto wa Mungu ili uweze kunisikia. Mungu anajua ya kuwa mahali ambapo kiburi kitakapokuwepo na uonevu unakuwepo. Kwa hiyo agenda ya kumwomba Mungu au mbingu zionekane na zijulikane kuwa ndizo zinazotawala ni kukuondoa, sio tu kukuondoa katikati ya wenye kiburi, kukuondoa pia kwenye kuonewa. Kwa unaweza kujikuta ya kuwa kuna dalili kadhaa zinaweza zikatokea kwenye eneo fulani, na mara nyingi umekuwa ukipambana kimwili, na mara nyingi umekuwa ukikutana nalo wiki hata wiki, siku hata siku, usiweze kuelewa, katikati ya ofisi, katikati ya kampuni. Na haya nitaka nikuambie kitu kimoja ambacho ni kigumu sana. Adui huwa anavizia katikati ya majira, katikati ya lango la majira linaloruhusu baraka fulani kuadia kwenye maisha kwako. Kuna wakati mwingine anajitokeza wakati ambapo unapokaribia kupandishwa cheo, ndio kashfa kubwa inapoinuka inayokuchafulia jina lako. Wakati mwingine ndio wakati ambao ulipokuwa unatakiwa kwenda kiwango fulani, ndio wakati fitina zinapokuwa zinafanya kazi. Mtu mwenye mabavu, mtu ambaye adui amevaa ndani yake, ghafla amesahau ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Amesahau ya kuwa kuna mahali ambapo Mungu aliwahi kuwatoa. Na wakati mwingine hata wewe kama mwana maombi uliwahi kumwombea kwamba Mungu, ninaomba uinue hiyo ofisi, uombee. Umeiombea kwa mzigo, lakini angalia ritani ya kwake kwenye maisha ya kwako. Kitu gani kinachotokea? Inawezekana ni ndoa umekuwa ukiombea, lakini angalia ritani ya kwake kwenye maisha ya kwako. Ni kitu gani? Unakuja kujigundua ya kuwa kuna watu wanakuambia kitu hichi, mwalimu, kwa kadri ninavyozidi kuomba ni kama ninazidi kuona vita ikiongezeka. Nisikilize mtoto wa Mungu, kama kuna agenda kubwa utakayotakiwa kuiomba ili kiweze kukomesha huo uonevu, kiweze kukomesha hayo mashindano yaliyoko kwenye maeneo na maeneo, ni kumwomba Mungu ijulikane na ijulikane mbingu zako ndizo zinazotawala. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Zaburi ya 119 mstari wa 122, maandiko yanasemaje? Uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Wenye kiburi wasinionee. Mtu mwenye kiburi ni mtu anayejua ya kuwa hakuna Mungu. Anaweza akakwambia Mungu yupo, lakini kimatendo ni kama anajiona ya kuwa yeye ametosheleza.
Ogopa sana ndani yako kishaanza kuingia kitu cha namna hii, ujue kuwa unaingia kwenye vita kati yako na Mungu wazi wazi, kwa sababu maandiko yanasema ya kuwa Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa wanyenyekevu neema. Kwa maana yake ni kwamba moja ya kitu ambacho kiburi kinachotangaza kwenye maisha ya mtu ni kwamba mimi nimeweza kufanya hichi, mimi nimeweza kufanya hichi, mimi nimeweza kufanya hichi, mimi nimeweza kutenda hili, nimeweza kutenda hili. Nataka unielewe kitu, mtoto wa Mungu, ninachotaka kuzungumza na wewe. Unaweza ukanielewa kitu ambacho, mtoto wa Mungu, ninachotaka kuzungumza na wewe. Nazungumza na wewe kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana ambacho kitakachokusaidia. Ukiruka vizuri kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 30 pale, nataka uone pale. Angalia kitu ambacho kilichokuwa kinathibitisha kiburi cha Danieli, cha Nebukadreza, kumradhi, kiburi cha Nebukadreza. Angalia ile Danieli sura ya 4 mstari wa 30, angalia kitu anachosema pale. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliojenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo na nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Ukishaanza kusikia mtu anapojaribu kuondoa nafasi ya Mungu, anaweka mimi, kama sio mimi, kama sio mimi, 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 ni dalili mojawapo ya kiburi. Na kiburi kinapokuja ndani yake, kinakuja na package inayoitwa uonevu. Kwa hiyo utaanza kuona ya kwamba kuna mahali watajaribu kupindisha haki, kuna mahali watajaribu kufanyika hivi na vile, kuna haki ambazo zitakuwa hazitendeki katikati ya familia kadha wa kadha. Na ukijaribu kufikiri ya kwamba ni kitu gani, matokeo yake ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwimba Zaburi anasema, uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinione, wenye kiburi wasinione. Manake ukitaka kuelewa kitu cha namna hii, manake hauhitajiki kwenda kimwili. Ni lazima utafute msaada wa Mungu ndani yako utakao kusaidia namna ya kuenenda. Ile Mithali 13 mstari wa 20, Biblia inasema hivi, Mithali 13 mstari wa 10, Mithali 13 mstari wa 10, sio 20, Mithali 13 mstari wa 10 anasema, kiburi huleta mashindano, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Manake ukishaanza kuona kitu cha namna hiyo, mtu akishaanza kukataa mashauri, mtu akishaanza kuona ya kwamba ndani yake anatosheleza, hahitaji mashauri, katikati ya familia, katikati ya ndoa, uwe na hakika ya kwamba kuna vurugu zitaanza kutokea hapo. Ni lazima uwe na moyo wa hekima ya namna hii ya kumwomba Mungu kwamba na ijulikane mbingu zako ndizo zinazotawala, si kwa namna ya lengo la Mungu kuharibu maisha ya huyu mtu unayemwombea. Kwa wakati mwingine ukimwombea bosi wako mabaya, ujue ya kuwa mshahara upo mwisho wa mwezi. Kwa kuna hekima ya namna ya kumwombea, na hekima ninayokupa ni ya namna hii. Unapomwombea mabaya mume wako, unajiandaa kuwa mjane. Unapomwombea mabaya mke wako, unajiandaa kuwa mgane. Unajiandaa kuishi kwenye mazingira magumu, kwa sababu kuna baraka nyingine zimefungwa katikati yenu. Unahitaji hekima ya hali ya juu, sio kukurupuka, sio kuenenda kulingana na hisia na aina ya maneno ya watu wanayozungumza. Unahitaji hekima ya hali ya juu sana, lakini ndani yake kuomba katikati ya huyu mtu Mungu ulionipa, na ijulikane katikati yetu ya kwamba mbingu zako ndizo zinazotawala. Kuna wakati ambao Mungu atakuwa anamtengeneza mithili ya Nebukadreza. Sasa hutaki kujua kwamba Mungu atamtengeneza vipi. Mungu anajua. Ili ajue mbingu ndizo zinazotawala, arudi katika unyenyekevu, arudi katika mashauriano. Lazima uombe maombi ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya maombi maana yake ni lazima ujue unapokuwa unayaomba yatakuwa yanaenda moja kwa moja kukomesha uonevu. Mimi sijui ni wapi ambapo umeonewa kwa muda mrefu.
Kuna mahali pengi ukienda ni kama unaona ya kwamba hakuna kitu kinachofanyika kwa maana ya kukupa wewe usawa kile ulichokihitaji. Manake haya maombi ni ya kurudisha. Manake kumbuka kitu nilichokuambia pale mwanzo, ni maombi. Kwa nini tunaomba haya maombi? Ni ya kurudisha utawala wa Mungu ndani ya watu na sio watu. Kwa wale ambao wana agenda ya kuombea nchi, wana agenda ya kuombea mitaa, wana agenda ya kuombea familia, wana agenda ya kuombea maeneo kwa maeneo. Ni agenda muhimu sana hizi ambazo unatakiwa kuziomba. Yatakusaidia kuleta kitu kikubwa na kuzaliwa ndani yake. Maana yake ni kwamba ni maombi ya kurudisha utawala wa Mungu ndani ya watu na sio watu. Mungu akikaa pembeni ndani ya moyo wa mtu, kinachotokea ni kwamba yule mtu ni lazima tu, ni kama adui huwa na namna ya kumtumia atakavyo. Lakini Mungu akikaa ndani ya mtu, atamtumia Mungu namna atakavyo. Kwa hiyo utaanza kuona kuna uwezo ulikuwa huoni. Utaanza kuona kuna hekima ulikuwa hujawahi kuiona. Kuna lugha hujawahi kuisikia kwenye kinywa chake. Ni kitu gani kimetokea? Mungu ndani ya watu. Mungu ndani ya watu. Haya ni maombi. Maana yake ni kwamba ni maombi yatakayo lengo ambalo litakalo kusaidia kujua pia haya maombi, kwani unaomba. Ni maombi yatakayotengeneza majira yaliyoharibiwa. Ni maombi yatakayotengeneza majira yaliyoharibiwa na kumfanya Mungu kujulikana unapotaka kupaombea. Uwe na hakika ya kwamba kama nyakati saba kwenye ufalme zili stop, kulikuwa hakuna kilichokuwa kinaendelea. Kuna kitu kilivurugwa kwenye majira. Majira hayakwenda sawa. Kuna wakati mwingine watu walitamani kiti kizungumze, lakini kiti kilikaa kimya. Nikizungumza kiti nazungumza position. Kuna wakati mwingine ulitamani mume azungumze, akakaa kimya. Kwa maana yake ni kwamba kitu kitakachotusaidia kuomba maombi ya namna hii inawezekana ni kwenye maisha kwako. Maana yake ni kwamba urudi kwenye toba, urudi kwenye toba, urudi kwenye toba. Mungu alipokuwa anasema na mimi akasema ya kwamba ni mioyo ya watoto wangu, ni mioyo ya watoto wangu, nataka nikae ndani yao, nataka nikae ndani yao. Kuna vitu vingi nataka nifanye pamoja nao. Kuna wakati mwingine wameniacha, hawaombi kama walivyokuwa wanaomba mwanzo, hawanipendi kama walivyokuwa wananipenda mwanzo, lakini nyakati zinazokuja mbele yao sio nyakati nzuri. Kuna wakati mwingine ni adui anawasubiria mahali fulani, kwa sababu anajua tayari wamekosea. Mimi sijui nazungumza na nani asubuhi ya leo, sijui nazungumza na nani, wala hata sikupanga kuzungumza maneno haya, lakini sijui nazungumza na nani. Kuna nafasi Mungu anayoitafuta ndani ya moyo wa mtu tena. Kuna nafasi Mungu anayoitafuta ndani ya nchi, na anaitafuta ndani ya maeneo, anayoitafuta ndani ya familia, anayoitafuta kwa muda mrefu. Na ijulikane ya kuwa mbingu zake ndizo zinazotawala. Na ijulikane, na ijulikane. Rabo sheketenderibosaka mandorikikiri andarabaseki ropokora basandarabakora. Mungu asante kwa ajili ya neno hili. Mungu asante kwa ajili ya neno hili, e Bwana. Asante kwa sababu umetukumbuka ndani yake. Mungu umetuletea tena moyo ule wa toba. Hukumu yako e Bwana ambayo ilikuja kwa Nebukadreza ilimpa matengenezo Nebukadreza ya kukumbuka tena, ya kujua tena, ya kumleta kujua tena na kutambua tena ya kwamba mbingu zako ndizo zinazotawala. Kuna mahali pengine maisha yamestaki. Sisi hatujui kwa habari ya Nebukadreza, nyakati saba hakuna mfalme juu ya nchi. Mungu mtakatifu, mfalme ameenda huko nyikani, mfalme yuko porini akienda na wanyama, hayupo katikati ya familia. Hatukujua kwa habari ya familia yake, habari ya mke wake, hatukujua kwa habari ya Ukoo, hatukujua kwa habari ya taifa, lakini kuna mahali palipunguka, kuna mahali mambo hayakwenda tena sawa, kuna mahali majira yalivurugwa. Ndipo ambapo Mungu tunapojiangalia katika wakati huu, shetani ametutega mbele yetu wiki hii ili tupate aibu, ili turudi nyuma. Nasi Bwana tumeweka mioyo yetu wazi kukushukuru kwa ajili ya neno hili na kwa ajili yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya huyu baba, asante kwa ajili ya huyu mama, asante kwa ajili ya huyu kaka, asante, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Kuna mahali e Bwana wameonewa, kuna mahali e Bwana wamerudishwa nyuma, kuna mahali e Bwana mambo yaendi, kuna mahali hali zimekuwa ngumu, wala hawaelewi, wala hawaelewi, wala hawaelewi. Hawakujua ya kuwa kama mfalme Nebukadreza ambaye ni mwenye aliyekuwa juu ya kiti alienda nyakati za hizi saba e Bwana pasipo kukaa juu ya kile kiti, hakujua gharama yake, ya kwamba na nchi nayo ilipita kwenye kipindi kigumu cha namna hiyo. E Mungu mtakatifu, turehemu, tunakuja kwako katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu kwa toba, nenda mbele za Mungu kwa toba, nenda mbele za Mungu kwa toba. Toba katika nchi ambayo unayoishi sahihi, nchi uliyozaliwa pia, nchi yoyote ile uliyoko. Inanisikia uko Marekani, unanisikia uko Ulaya, ninasikia uko Afrika, ninasikia uko Tanzania, ninasikia uko mahali popote pale, uko Asia, mahali popote pale, sikia neno la Bwana. Mungu anahitaji tena moyo wako, anasema tubuni basi mrejee, tubuni bali msimrejee. Oh, neno hili na agenda hii ambayo Bwana anaileta kwako imebeba mabadiliko na nyakati nyingine imara na heshima nyingine kubwa kuliko ile ya mwanzo. Na ijulikane ya kuwa Mungu wetu na mbingu zake ndizo zinazotawala katikati ya watu wanaotuonea, katikati ya watu wenye kiburi, katikati ya watu ambao waliotusubiria katika aibu. Mungu, tunasogea kwako katika jina la Yesu. Hatuombi maombi haya kwa sababu tuna haki sana ya kusimama mbele yako, kwa sababu sisi ni watakatifu sana kuliko watu wengine. Tunaomba maombi haya kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya baraka zako za msalaba. Nguvu yako ya msalaba inatuvuta kwako tupate kutubu. Nasi ya Mungu tunatubu mbele za uso wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwa kuna mahali tuliasi sheria yako, tukaiasi sauti yako, ulisema na sisi e Bwana kupitia watumishi wako, ukasema nasi e Bwana kupitia neno lako, lakini hatukusikia, hatukusikia kama Danieli na ambavyo alivyomwambia Nebukadreza, lakini Nebukadreza hakusikia. Kiburi kikajaa ndani yake, kiburi kikaongezeka ndani yake, ndipo lile neno ambalo limtuma kupitia Danieli likatimilizwa juu ya maisha yake. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, hatujui ya kuwa tuko katika kipindi kile cha Nebukadreza kukaa kule nyikani na wanyama, au tuko katika kipindi ambacho e Bwana tunachokaribia kuingia katika ile adhabu kama ya Nebukadreza. Baba, tumesimama katikati ya hizo nyakati na katikati ya hivyo vipindi kuomba toba kwa damu ya Yesu, kuomba toba kwa damu ya Yesu, kuomba toba kwa damu ya Yesu. Tunaomba toba katikati ya familia tunazotoka, tunaomba toba katikati ya ukoo tunaotoka, tunaomba toba katikati ya sehemu na sehemu tunazotoka. Rapo koshanda rabasaka mandoria kakakanda rabasiki ropo koria basanda rabakora. Tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba. E Yawe, Yawe, tunaomba toba, tunaomba toba. Tuende kwa nani? Tuende kwa nani wakati kwako yapo maneno ya uzima? Tuende kwa nani e Bwana? Tuende kwa nani e Bwana? Mungu mtakatifu e Bwana, yamkini familia hii au ofisi hii au watu hawa, hali inazidi kuwa mbaya, hali inazidi kuwa mbaya. Oh, yule kiongozi wao aliyeko juu anaelekea kupelekwa nyikani, na kama akipelekwa huko porini, ni nani e Bwana ambaye atakayeweza kuisalimisha nafasi hii tena e Bwana, ikiwa tayari adhabu yako imewaka juu Yake. Mungu, tunaomba toba na tunaomba rehema. Tunajua tu e Bwana, toba hii na rehema zako tunazozihitaji e Bwana, hasira yako itatupisha mbali nasi. Ye Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu tunaomba toba na rehema mahali ambapo tulikosa unyenyekevu, mahali ambapo tulikuwa na kiburi, mahali ambapo tulijihesabia haki wenyewe Bwana, mahali pengine tukanyosha na vidole vyetu kuhukumu wengine, mahali pengine tukaona nguvu kulingana na uzima tulio nao, kikainuka kiburi cha uzima. Mungu mtakatifu, kikaibuka kiburi cha kazi. Mungu mtakatifu, kikaibuka kiburi cha kuwa na familia, kuwa na mke mzuri, kuwa na mume mzuri, kikaibuka kiburi cha kuwa na vitu vingi katikati ya maisha kwetu, kuwa na safari. Rabo shandarabakora ripo kora basanda rapa kori ya basaka rikandarabakuri ya basaka. Mungu mtakatifu, hatujui tupo katika stage ipi. Yamkini e Bwana ndio tunaenda kwenye ile adhabu, na neno hili limekuja kwetu kwa ajili yetu e Bwana. Utunusuru e Bwana katika wiki hii e Bwana, turudi tena katika nafasi ile ambayo Bwana ulitupa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, inawezekana tupo katika adhabu e Bwana. Mungu rehemu, rehemu. Mungu rehemu, rehemu e Bwana. Mungu rehemu, rehemu e Bwana. Wewe Mungu kwa jicho lako la huruma, wewe rehemu tu e Bwana, wewe rehemu tu e Bwana. Tuende kwa nani yawe, tuende kwa nani yawe, wakati kwako yako maneno ya uzima. Twende kwa nani mfalme, wakati kwako tuna kila kitu tunachokihitaji. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu tunaomba toba hii e Bwana, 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 toba hii e Bwana, toba hii e Bwana. Tunasimama, maana neno lako linasema, nao ukatafuta mtu katikati yetu atakayesimama mahali palipobomoka, hukuona. Nasi Mungu mtakatifu, katika wakati huo, saa hii e Bwana, nasi tumejileta kwako, tumejileta kwako Bwana. Unapotafuta mtu, ni sisi tunaosimama katikati ya familia tunazotoka, katikati ya miji tunayotoka. Mungu mtakatifu, kiburi kimenyanyuka ndani yetu, hata kuomba hatutaki kuomba kama zamani. Ile kiu ya maombi imekata, kwa sababu tunaona tukiamka, tunaona tukilala, hakuna chochote kinachotokea kwetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maombi haya e Bwana, tunapoomba wewe ujulikane na mbingu zako zijulikane ndizo zinazotawala. Zirejeshe mioyo ya watoto wako kukupenda tena kwa upya, zirejeshe mioyo ya ibada, zirejeshe mioyo ya maombi, zirejeshe mioyo ya kukutafuta wewe, zirejeshe mioyo itakayotusema pasipo Mungu mimi si chochote, mioyo itakayosema pasipo Mungu hatuwezi kutoka hapa. Rabo shekenderi ya basaka rapa korobosaka. Tuseme e Bwana, mioyo itakayopatikana itakayosema ya kwamba kama sio Mungu aliyeko pamoja nasi, Israeli naseme sasa. Rabo korabasiki riko kokorobosaka rabakanda ropo kori ya basaka. Mungu mtakatifu, inawezekana tupo katikati ya jamii ambayo Bwana imekukataa wewe, inatumia uchawi, inatumia uganga, imesahau ya kwamba wewe ndio umsimamishaye umtakae. Ina mandorika sandarabakora rindi kirimindiri yandarabasiki ropokora basandarabakasiki rikandarabakasaka mandori ya basaka. Hawa nao wamesimama kama jinsi Nebukadreza alivyosimama, akavyokuwa amejihesabia haki, akavyokuwa ameona ni kwa nguvu zake amefika mahali alipofika. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, ombi hili na agenda hii e Bwana ikomeshe, ikomeshe e Bwana, ikomeshe e Bwana yale maonevu, yale maonevu ya wenye kiburi. Mtumishi wako akasema, uwe mdhamini wangu, iwe mdhamini wangu, uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasimwonee. Kuna mahali e Bwana tumezuiliwa, kuna mahali e Bwana hakuna matokeo, kwa sababu kiburi kilitangulia na aibu ikafuatia. Mungu mtakatifu, Katika jina la Yesu, tunaposimama katika agenda hii ya kifalme saa hii, e Bwana, wewe sikia haya maombi, ututendee yaliyo mema, e Bwana. Shughulika nao na wajue na wapate kujua ya kuwa mbingu zako ndizo zinazotawala, na ijulikane katikati ya viongozi wanaotuongoza ya kuwa mbingu zako ndizo zinazotawala, na ijulikane katikati ya taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali ya kuwa mbingu zako ndizo zinazotawala katikati ya maeneo kwa maeneo, e Bwana, katikati ya mitaa, katikati ya familia, katikati ya koo, katikati ya kila kona ya dunia hii, e Bwana, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tena ufalme wako kurudi katikati ya hiyo ofisi. Baba, maombi haya unapojulikana, tunajua ya kuwa ufalme wako utakaa tena mahali hapo, utakaa tena kwenye hiyo biashara, utakaa tena kwenye hilo eneo. Karabashanda karabo korobosaka rikandarabakuria basaka, utakaa tena kwenye hiyo ndoa, utakaa tena kwenye hayo mahusiano. Ndiyo nguvu za Bwana, uweza wa Bwana unaachiliwa. Unapozidi kuomba, kuna kitu Mungu anabadilisha, kuna kitu Mungu anafanya, kuna kitu Mungu anafanya. Mungu anatengeneza majira. Wewe mwambie tu Mungu, na ijulikane, ijulikane katikati ya uzao wangu. Saa nyingine uchawi umefanyika, saa nyingine kuna watu wamenuia mabaya juu yako, juu ya uzao wako. Mwambie Mungu, na ijulikane ya kuwa mbingu zako ndizo zinazotawala, ndizo zinazotawala. Na ijulikane Bwana, mahali tunapokwenda, shambani tunapolima, na ijulikane mbingu zako ndizo zinazotawala. Mungu mtakatifu, tunapokuwa katika biashara za kuuza au kununua, na ijulikane ya kuwa mbingu zako ndizo zinazotawala. Tunapokuwa katikati ya mahusiano, na ijulikane ya kuwa mbingu zako ndizo zinazotawala, ndizo zinazotawala, ndizo zinazotawala. Na ijulikane ya kuwa mbingu zako ndizo zinazotawala Jumatatu, zinazotawala Jumanne, zinazotawala Jumatano, zinazotawala Alhamisi, zinazotawala Ijumaa, zinazotawala Jumamosi, zinazotawala Jumapili, zinazotawala mpaka Jumatatu ijayo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Maombi haya e Bwana, yaachilie roho ya toba, yaachilie roho ya toba, yaachilie roho ya toba katikati ya watu, yaachilie roho ya maombi katikati ya watu, yaachilie roho ya kukupenda wewe katikati ya mioyo ya watu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Kristo wa Nazareti aliye hai, uweza wako na nguvu zako na damu yako ya agano jipya, e Bwana, itembee sahihi, e Bwana, itembee sahihi, e Bwana, ujulikane ya kuwa mbingu zako ndizo zinazotawala kwa habari ya afya ya huyu baba, ya huyu mama, ya huyu kijana wa kike kwa wa kiume, ya hao hii familia, e Bwana, na ijulikane, na ijulikane kulingana na hali waliopita, e Bwana. Wanadamu wamezungumza kufikia mwisho, wameona ya kwamba kuna chochote kitakachoweza kunyanyuka. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, mbingu zako ndizo zinazotawala, ndizo zinazotawala, zinazotawala asubuhi, zinazotawala mchana, zinazotawala jioni. Mbingu zako ndizo zinazotawala, mbingu zako ndizo zinazotawala kwa jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao hawajaokoka wajue ya kuwa mbingu zako ndizo zinazotawala. Hata wale ambao wako ndani ya zizi wajue ya kuwa mbingu zako ndizo zinazotawala, ndizo zinazotawala, ndizo zinazotawala Mesia, ndizo zinazotawala e Bwana Mungu mtakatifu. Na ijulikane, na ijulikane kwenye ile kesi pale Mahakamani, na ijulikane Bwana, mbingu zako ndizo zinazotawala. Na ijulikane e Bwana, na ijulikane Jehova juu ya ile tenda ya kuwa mbingu zako ndizo zinazotawala juu ya hii kampuni, juu ya fursa mbalimbali anazokutana nazo. Na ijulikane mbingu zako ndizo zinazotawala, ndizo zinazotawala. Ijulikane juu ya maisha yangu, ijulikane juu ya maisha ya huyu anayesikia sauti hii, na ijulikane e Bwana, ni mambo mangapi yaliyosimama, ni mambo mangapi haendi kama zamani, kuna vitu vingapi vimeshindikana kwenye maisha kwake. Na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane Yesu, na ijulikane, na ijulikane. Mando rabakora rika kakanda rabasiki ropokoria basanda rabakora ropokora rikikindi rikiria roboseke tenderia masaya mandoria katara basike katikati ya familia zetu, na ijulikane Bwana, na ijulikane Bwana. Mwaka huu tumekataa aibu, mwaka huu tumekataa fedhea, mwaka huu tumekataa matukano, mwaka huu tumekataa kudharaulishwa, mwaka huu tumekataa kila chochote kilichoinuka, vikao vya siri vinavyofanyika vya uharibifu. Wengine wametoa sadaka kwa miungu, wengine wametoa sadaka kwa waganga wa kienyeji, wengine wamefanya uchawi, wengine wamefanya uganga. Yesu, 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 wamenena maneno mabaya, wametusagia meno, wamesema ni lini tutakapoharibikiwa mambo yetu. Na ijulikane ya kwamba mbingu zako ndizo zinazotawala, na ijulikane ya kwamba mbingu zako zinazotawala e Bwana ziko kinyume na mipango yao mibaya, ziko kinyume na mipango walioelekeza juu ya watoto wetu, juu ya familia zetu, juu ya mikono yetu, juu ya huduma yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ule upako wako e Bwana uteremke saa hii unaojulisha watu wako, mbingu zako ndizo zinazotawala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hawa wapokee uponyaji sasa, pokea uponyaji mahali unapoumwa pashike. Mbingu ndizo zinazotawala, na ijulikane katikati ya magonjwa, katikati ya udhaifu, yoyote aliye mgonjwa sahihi, na ijulikane ya kwamba mbingu za Bwana ndizo zinazotawala, na ijulikane ya kwamba hukumu yake Mungu iko juu ya miungu inayokutesa sahihi, juu ya mapepo yanayokutesa sahihi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa, funguliwa, funguka, funguka, funguka sasa, funguka sasa. Unafunguliwa afya yako, unawekwa huru kuanzia sasa. Pokea huo uzima sasa, pokea hiyo neema sasa, pokea huo uponyaji sasa, pokea kwa jina la Yesu. Na ijulikane mbingu ndizo zinazotawala. Mungu akupe mkataba wa kudumu, Mungu akupe kazi, Mungu akupandishe cheo, Mungu atunze habari ya mshahara wako, Mungu akuinue, Mungu akuinue katika jina la Yesu. Apande mbegu ya unyenyekevu ndani yako. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, na ijulikane ya kuwa mbingu zako ndizo zinazotawala. Na ijulikane ya kuwa mbingu zako ndizo zinazotawala. Rabo sheketenderibo saka. Ile hukumu yako Bwana inaposhuka itangaze kujulikana mbingu zako ndizo zinazotawala, ndizo zinazotawala. Wako watu walioshika mamlaka, wako watu walioshika mamlaka wakasahau mahali ambapo Mungu wewe ndio uliowaweka, ya kuwa wewe ndio unayesimamisha viongozi, unayeinua watu. Baba Mungu mtakatifu, hatuombi kwa ajili ya wewe Mungu kupiga, hatuombi kwa ajili ya wewe Mungu kufanya lolote lile ambalo litakalotuumiza. Maombi yetu ni kwamba ile hofu yako irejee, ule utawala wako urejee katikati ya hao, katikati ya wasaidizi wao, katikati yetu e Bwana, ikajulikane ya kwamba mbingu zako ndizo zinazotawala. Sante Mungu kwa kuwa umesikia maombi. Kunazo familia e Bwana Mungu, ninaomba ukawakumbuke Baba wako mtu mmoja mmoja.
Kila mmoja anaomba neno lako hili likatimilike juu yake, na ikajulikane mbingu zako ndizo zinazotawala. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nimeomba, ninakushukuru. Amen. Ninaomba niombee sadaka yako unayomkabidhi Mungu moyo wako wiki hii yote, na ombi hili ambalo ulilonalo. Sema, Bwana Yesu, ninaomba uiridhie sadaka yangu, moyo wangu ukaukubali, moyo wangu ukautendee yaliyo mema, moyo wangu huwe Bwana ukaweke kumbukumbu ya ombi hili ya kwamba naliomba Bwana katika eneo ninalotamani ijulikane ya kuwa mbingu zako ndizo zinazotawala, ndizo zinazotoa haki, ndizo zinazotoa mvua ya baraka, ndizo zinazotoa hukumu kwa wale walioonewa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, usimame nami siku ya leo na unikubali mbele zako tangu sasa na hata milele. Kristo nimeomba ninakushukuru. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki na itakabali sadaka yako na dhabihu yako uliyomtolea Bwana. Ni muhimu sana mbele zake kufanya hivyo ndani yako, na Mungu akukumbuke kuingia kwako na kutoka kwako. Nikutakie kila laheri na kukuomba ya kwamba omba maombi haya kurudia na kurudia. Kuna mahali ambapo umeona hapako sawa, wewe omba, usiogope. Mungu anaweza akawa anatafuta katikati ya taifa mtu kama wewe ili aweze kubadili taifa, kama ilivyokuwa kwa watumishi wake ndani ya Biblia tunaowasoma. Kwa ndivyo itakavyokuwa. Mimi sina la ziada siku ya leo, nikutakie wakati mwema uliobarikiwa na Bwana. Usiache kusubscribe hapo, na kama haukuwa umelike, like. Kama ulisha like, usilike mara ya pili kwa sababu utakuwa umeondoa like yako. Ninaomba ulike hapo ili tuweze kufanya ibada hii kufikia watu wengi. Lakini share link yako kwenye status ya kwako ya WhatsApp, kwenye magroups ya kwako, share na marafiki za kwako, omba hayo maombi. Kuna kitu Mungu anakifanya kwa ajili ya kwako. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, na hata sasa ni mwaminifu. Usisahau kuandika na kuomba ombi hilo ya kwamba na ijulikane ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Ile salamu yetu ya kuagana, Wagalatia 6 mstari wa 17, Wagalatia 6:17 inasema, tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Mungu akubariki sana, Mungu akukumbuke, na ijulikane ya kuwa mbingu zake huyu Yesu, huyu Mungu tunayemwabudu usiku na mchana, ndizo zinazotawala. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema. Mwalimu Renald Mlawi. Shalom shalom.
Anesiananae, ale ale, anesiananae. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu, yafiche ubavuni mwako maisha yangu,